Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati wetu tumekutana na zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva bana ameamua kuchukua picha za mastaa siku ya jana ambao ilikuwa ni siku ya Idi walivyokuwa wamependeza, na amejaribu kuposti picha nyingi kwelikweli hapa, mastaa wa kike na wa kiume, akiuliza je, ni nani ambaye alikuwa ametokelezea sana? Ni nani aliyekuwa ametokelezea sana? Unaona hapa kuna mamake Hamisa Mobetto, lakini pia kuna Esma Platnumz, kuna Yami, kuna Luludiva, kuna Tess Chocolate, kuna Ruby bint Salum, mke wa Haji Manara, lakini pia kuna Ahmed Abdara. Lakini pia hakuishia hapo, akachukua picha nyingine ambapo ameweza kuwaweka hapa ni Wema Sepetu na Whozu, Fahyvanny, Princess Tifa, Prince Nilani, Idi Santos, Wolper, Zuchu, Hanifa, Idi Sultani, Elizabeth Michael na wengi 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 wengi. Kwa hiyo hapa ni mjadala mzito sana umeweza kuibuka baada ya kuwa wameposti hizo picha za mastaa tofauti tofauti, kina Hamisa Mobetto wakiwa wamependeza kweli kweli siku ya jana, siku ya Idi, walikuwa wametokelezea sana. Kwa hiyo hapa tunataka tuangalie tuone, pia na nyie muweze kutoa komenti zenu. Siku ya Idi ni mastaa wapi walipendeza kuliko wengine. Tukianza kabisa na mwanadada Zuchu, lakini kuna mwanadada Fahyma, kuna mwanadada Wolper, kuna mwanadada Hamisa Mobetto, kuna mwanadada Wema Sepetu na wengine wengi. Tukija hapa tunamuona mamake Hamisa Mobetto, lakini pia tunamuona Esma Platnumz akiwa na mtoto wake Tahia na Taraji, lakini pia tunamuona Yami mtoto msanii wa kwake Nandy, pia alikuwa amependeza kweli kweli. Lakini hapa tunampata tena mwanadada Luludiva, alikuwa amependeza pia, alikuwa amependeza. Wewe pia utaweza kutoa maoni yako. Je, kwa mastaa wa kike siku ya jana walikuwa wamependeza ni nani? Lakini pia kuna Tess Chocolate alikuwa amependeza kweli kweli. Kuna Mashalavu alikuwa amependeza kweli kweli, yani utatoa mwenyewe. Lakini pia kuna Ruby mke wa Haji Manara alikuwa amependeza kweli kweli. Kwa hiyo wewe inabidi utoe maoni yako pia, nani alipendeza kuliko mwenzake. Sasa baada hizo picha kwanza postiwa na Diva the Boss, huyu akaja sema kwamba kuna picha zaidi ya 9. Je, ni ipi ni picha bora au alikuwa amependeza kuliko mwingine? Wasema kwamba picha zote ni nzuri kasoro ya Zuchu. Aliyemfanyia makeup tu amchunguze, sio mtu mzuri. Yaani Zuchu ameharibikia. Wasema mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, nipo wilaya ya Butiama, natafuta mwalimu wa kubadilishana naye makazi. Okay. Wasema kwamba Fahyma ana kitu, atafika mbali, alipendeza kweli kweli. Wasema Idrisi apewe maua yake, alipendeza kuliko yeyote. Wasema wamependeza, zote ni nzuri tu, kasoro picha ya 9. Wasema Fahyvanny pamoja na Idris walipendeza mno. Wasema Wolper pamoja na Fahyma wamependeza sana. Wasema kwamba Fahyvanny ni hatari sana, yani alipendeza kuliko maelezo. Wasema kwamba Hamisa alipendeza sana. Hamisa, Zuchu, Wema, Fahyma, Jacqueline, Elizabeth Michael, mamake Hamisa wamependeza kweli kweli. Yani wote walikuwa pambe, wamependeza hadi sio vizuri. Wasema kwamba zote ni kali, sema hao wengine wenza wao sijui wamekimbia wapi, ila Zuchu kaua sana, kapendeza kweli kweli. Chui jike alikuwa amependeza. Asema Zuchu na Idris bwana wamependeza, Chibaba na Chimama. Yani manake Wema Sepetu pamoja na Whozu wamependeza sana. Asema Zuchu wangu ndo pambe kweli kweli. Zuchu aliua, hakuna kumfikia hata moja. Yani kwenye siku kama hiyo ya jana aliua zaidi, mimi namuona ni Zuchu. Zuchu kapendeza kweli kweli. Huyo sio kwamba huyo akaja sema kwamba usichanganye picha ya rais na hizo picha za ajabu. Rais hashindanishwi na hao na hivyo unamkosea heshima. Rais tambua, rais ni nembo ya taifa. Unasema kwamba wewe ni chizi, futa. Okay. Naona hapa alikuwa watu wengi picha ya mheshimiwa aliweza kuitoa kwa sababu pia ilikuwa imewekwa na wanamshambulia mwanadada Diva kwa kuweza kuweka picha ya mheshimiwa. Wasema kwamba toa picha mbili ya rais pamoja na hiyo ya kaka hazihusiki hapo. Wasema kwamba Diva acha kufananisha picha za ajabu ajabu. Wasema kwamba basi kila mtu anamuona ni Dida Shaibu. Wasema kwamba jamani, mbona sijamuona hapo mwanamke mmoja safi kweli kweli, lakini wote walipendeza. Wasema una akili za kijinga wewe Diva. Wasema kwamba Mama Mobeto alipendeza kweli kweli.
Yami pia alipendeza, msanii wa Nandy aliwaka, yani walipendeza kwelikweli. Hakika siku ya Idi ilikuwa ni ya moto kwelikweli kwa pande zao, pande zote mbili. Wanasema mama akafikaje hapo jamani? Wewe Diva mtoe mama haraka sana. Baada ya kuposti picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamwambia toa haraka iwezekanavyo. Wanasema kwamba Wema Sepetu alipendeza kwa kweli, yani anajua kupendeza mpaka kero. Ukiangalia hata picha Wema Sepetu kwenye page yake ya Instagram wamependeza kweli, na Whozu wamependeza kweli kweli. Alafu ukiangalia ni kama vile wamefunga ndoa, na watu wengi wanasema kwamba Wema alipendeza. Wanasema kwamba mashallah da Wema amependeza, umefanya Whozu sasa hivi aonekane, amemfanya Whozu aonekane kama vile mtu fulani hivi wa heshima hivi. Ila zamani ilikuwa nikimwona anaficha pochi yangu nilikuwa najua ni kibaka, ila this time Whozu kapendeza kweli kweli. Yani Wema alipendeza kuliko mtu yoyote. Hamisa pia alipendeza, lakini sasa Hamisa Mobetto hana mpenzi. Shida sio mpenzi, shida ni kupendeza. Shida ni kupendeza. Tunauliza, je, nani alipendeza kuliko mwenzake na sio nani ana mpenzi kuliko mwenzake? Wasa kwamba wote walipendeza jamani. Nimeona wadada wengi wamependeza kweli kweli. Mungu awajalie, wamekaa vizuri, yani wamependeza mwanzo mwisho. Big up sana, wameupiga mwingi kweli kweli. Wasa kwamba mbona wewe hujajiweka kwa watu ambao wanaopendeza, una post tu wenzako kwamba wamependeza, mbona wewe haujajiweka kwenye kundi la waliopendeza? Ye, huenda alijiona hajapendeza ndio maana hajaamua kujiweka, kwa sababu anaona hata nikijiweka watanicheka tu watu kwa sababu sijapendeza kama inavyotakiwa wapendeze hao wengine. Ndio maana ameamua kukaa kimya tu, akaamua kuposti wengine. Wasa kwamba kwamba jamani, mbona kama vile unalazimisha tuwakubali watu wako ambao wamewaposti, na sisi tuna watu wetu huku, ndugu zetu ambao wamependeza kuliko hata hao ambao umewaposti. Sijui umeelewa? Wasema kwamba hata pia ambao sio Waislamu walipendeza jamani, siku ya jana ilikuwa ni pambe kweli kweli. Mimi nawakubali mno. Hongera sana, hongera kwa kuwa posti hao watu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye inapojaa at base kupata taarifa nyingine tena. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekusogezea kwa siku ya leo.